Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani naongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Jambo la msingi na la sekondari ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. Jambo jingine pia ni unaweza ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii ya TNC TZ. Tunapatikana hivyo pale mjini Instagram, lakini pia pale mjini TikTok, kote tunapatikana kama hivyo. Lakini sasa leo hii mezani niko na Eliudi Samuel. Eliudi nadhani anajulikana ni mchekeshaji maarufu kabisa kutoka katika kundi la Cheka Tu. Ameweza kufanikiwa kuvuta jiko. Tunaelewa kabisa tukisema swala la kuvuta jiko. Masiku kadhaa hivi nyuma aliweza kusafiri na kutravel. I think so kama miezi kadhaa hivi aliweza kutravel na kwenda mkoani na kwenda kutoa mahari na nini na kila kitu. Sasa jana ndo ulikuwa usiku wenyewe ambao ule usiku ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kwa muda mrefu sana, ambapo wasanii wengi walijumuika, licha ya kulikuwa kuna jambo jingine ambalo lilikuwa lina happen jana usiku, lakini wasanii walijitahidi na wakaamua kwa kuenda kwenye harusi ya mchekeshaji mwenzao, mwigizaji mwenzao Eliudi Samuel. Ameweza kuvuta jiko, ameweza kuvuta jiko, ameweza kuvuta mke, ameuaga ubachela, ameuaga usingo, ameuaga ule ujana. Sasa ameingia katika hatua ya kuweza kutengeneza familia. Na jana harusi kama unavyoona picha hapo mjongeo zinavyopita, unavyojionea, harusi ilikuwa imetaradadi, wasanii wengi kina Zelisa, kina nani wa Jua Kali, wasanii kutoka kwenye Kombolela wapi, wasanii walikuwa wako wengi sana katika kuhudhuria harusi ya msanii mwenzao ambaye ni Eliudi. We know that moja kati ya watu ambao wana mshikamano mkubwa sana katika nchi yetu, pia wakiwemo wasanii wana mshikamano mkubwa sana endapo linapokuja swala zima la mmoja wao kuwa anafanya jambo jema au jambo la kheri au jambo ambalo lina manufaa kwake. We know that hata kwenye upande wa kwenye kufungua ma restaurant na nini wanakuwa ni watu wa kusapotiana. So kwa upande fulani unaweza ukaona hata kwa upande wa Eliudi ameweza kuvuta jiko, ameuacha ubachela, ameamua kuingia katika ndoa, ameamua kuvuta mke. Sasa hivi Eliudi, ukimuulizia Eliudi lazima umuulizie na ubavu wake. Ukimwalika Eliudi sehemu inabidi umwalike na ubavu wake, sio umwalike yeye peke yake kama vile mwanzoni. Sasa hivi ukimwalika Eliudi unamwalika, unajua kabisa ana ubavu wake, so unatakiwa uwaalike wote wawili. Kama unatoa kadi ya shughuli ya party ya nini, inabidi kama unatoa inaenda kwa msanii Eliudi, basi jijue kwamba lazima ziende mbili kwa sasa hivi. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Mwamba kashavuta jiko, tunasubiria tena ndoa nyingine lini, when tutajua, tutakuja kuambizana hapa hapa ndani ya Trending Biz. Maana ndo sehemu pekee ambayo tunapeana taarifa zote zinazoendelea mitandaoni ndani ya TNC TZ. Maana ukisubscribe utakuwa unajipatia story zote fast kabisa kabla ya wale ambao hawajaweza kufanikiwa kusubscribe. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe, ndio jambo la msingi. See you until the next time.